Toa leseni za viwanda na vile vile leseni daraja A. Kwa hiyo kwa sasa hivi huduma hizo ndio tunazitoa hapa katika viwanja vya Nane Nane.
Unaposema leseni daraja A, ni leseni gani hizi?
Hizi zinahusisha leseni ambazo ni za kitaifa. Tunazungumzia leseni za microcredit, tunazungumzia leseni za kuagiza bidhaa ndani kwenda nje na nje kuingia ndani. Tunaita import and export. Hizi zinapatikana BRELA. Pamoja na hayo tunatoa leseni za viwanda. Unapotaka kuanzisha kiwanda chako ni lazima utembelee ofisi za BRELA kuomba leseni ya kiwanda.
Viwanda vikubwa ama vidogo?
Viwanda vyote vikubwa na vidogo.
Sawa, umesema mko hapa na mnasajili kwa njia ya kimtandao. Mchakato unafanyikaje ili kumsajili huyu mfanyabiashara kwa njia ya kimtandao?
Kwa sasa hivi Mtanzania yeyote ana uwezo wa kujisajili endapo tu atakuwa na kitambulisho cha NIDA ama zile namba za utambulisho wa NIDA. Akija hapa tunamsajilia, iwe ni jina lake la biashara, iwe ni kampuni, ili mradi tu awe amekizi yale matakwa yanayohitajika katika usajili wa huduma aliyoichagua. Kwa kuwa akiwa amechagua jina la biashara, basi tutamhitaji awe na hizo namba za kitambulisho chake cha taifa na awe na namba ya simu pamoja na email address. Lakini katika upande wa kampuni huku kuna wakurugenzi ambao wanalazimika kuwa na kitambulisho cha taifa kama ni Mtanzania, na awe na TIN namba yake binafsi, na vile vile awe ameandaa katiba ya kampuni, tunaziita memorandum and article of association. Anapokuja nazo hapa tunazikagua, kama zimeandaliwa kwa mujibu wa sheria basi tunamsajilia hapa hapa, na kwa muda mfupi anapata cheti cha usajili wa kampuni yake.
Aha. Lakini sasa leo hii mko hapa katika maonyesho ya Nanenane. Urahisi wa kuhakikisha kwamba kila mfanyabiashara ama mjasiriamali aliyoko hapa anaweza kusajiliwa na nyie kama taasisi husika.
Kikubwa sio leo, tumeanza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8, tumekuwa tukiwepo hapa tukiwasaidia wajasiriamali kusajili biashara zao pamoja na kuwapa maelekezo. Kwa wale wanaoshindwa kabisa, basi tunalazimika kuwapa huduma hiyo hapa hapa. Tunaweza tukasema ni Watanzania wengi wamejitokeza, japokuwa changamoto kubwa ilikuwa ni kupata hivi vitambulisho vya taifa, lakini tunawashukuru wenzetu wa NIDA wenyewe wamerahisisha kwa kuwapa wananchi hizi namba za vitambulisho ambazo kwetu zimekuwa msaada mkubwa sana kuweza kutoa huduma zetu kwa wakati.
Lakini kuna gharama zozote ambazo kama mfanyabiashara anayetaka kusajiliwa anaweza akalipia kwenu kama taasisi husika?
Gharama ziko mbalimbali. Ikiwa kama anataka kusajili jina la biashara ambalo ndio wengi wajasiriamali wanasajili, gharama yake ni shilingi 20,000. Na ukumbuke tu ndugu mtangazaji, pesa hizi hata zikabidhi kwetu, tutampa utaratibu wa kulipia kwa njia ya simu ama kwa kwenda benki, na atalipia fedha hizi huko benki. Sisi tunampatia control number, basi yeye ataondoka na hiyo control number either kwa kwenda kulipia benki ama kwa kutumia simu yake na kulipia. Baada ya hapo sisi tunampa huduma ya kumpatia cheti kulingana na aina ya huduma aliyoichagua.
Lakini kwa anayetusikiliza sasa hivi ambaye ni mfanyabiashara anaweza akawa bado hajui umuhimu wa yeye biashara yake kuwa imesajiliwa. Kuna umuhimu gani hasa?
Umuhimu ni mkubwa. Kwanza, jambo la kwanza, kusajiliwa, unatambulika na mamlaka mbalimbali za kiserikali, ikiwa ni pamoja na serikali yenyewe kutambulika. Unakuwa umesajiliwa kisheria, unatambulika kisheria. Kwa maana nyingine, unapozungumzia urasimishaji wa biashara nchini Tanzania, taratibu zake ni lazima kwanza usajili jina la ile ofisi yako ama kampuni yako. Baada ya hapo utatembelea kwenda kwa TRA ili kujisajili kama mlipa kodi. Baada ya hapo sasa, endapo shughuli unayotaka kuifanya hamna mamlaka ambayo imeundwa kukusimamia, basi moja kwa moja utaenda kwa afisa biashara wa eneo lako na kukata leseni ya biashara iliyokusudiwa, na moja kwa moja utaenda kuanza kufanya biashara yako. Sasa unapokuwa hujasajiliwa, madhara yake ni nini? Unaweza ukatengeneza jina lako Ukawa unalitumia kwenye biashara yako, lakini mtu mwingine akalitumia lile jina akijifanya ni yeye na akaendelea kutoa huduma kama wewe, akasababisha kupunguza mapato kwako. Sisi ambao ni walaji wa mwisho hatutoweza kujua kama huyu A na huyu B hawana uhusiano. Sisi tutaamini hawa ni wamoja. Sasa ili usikumbane na hiyo changamoto, sajili jina lako, sajili alama yako ya biashara, sajili kampuni yako ili uweze kujilinda.
Lakini katika swala la masoko kuna umuhimu gani pia?
Kwenye masoko ndio muhimu zaidi. Huko ndio nyinyi wajasiriamali mnaenda kujitangaza. Huko mnakuwa na bidhaa zenu zitakuwa zina brand tofauti tofauti. Zile brand mnazisajili kwa wakala wa usajili hapa Brela. Kwa hiyo kila bidhaa yako utailinda kwa kuipa brand. Kumbuka bidhaa hizi hazitouzwa kupitia jina lako, zitauzwa kulingana na brand yako. Kwa hiyo brand yako itakavyojitangaza ndivyo soko lako litavyokuwa kubwa. Tumeshuhudia, tumekuwa na brandi kubwa kubwa mbalimbali, lakini na zenyewe zilianza ndogo kama vile mjasiriamali anavyotaka kuanza leo. Tuna brand kama Kilimanjaro Maji, tuna brand mbalimbali, Coca-Cola zilianza miaka mingi sana iliyopita. Lakini hizi ni brand, zipo kampuni nyuma ya hizi brand. Lakini unaweza kuona leo hakuna anayejua mtengenezaji wa Coca-Cola ni nani, ila anaitambua soda ya Coca-Cola. Hamna anayetambua maji ya Kilimanjaro anayoyatengeneza nani, lakini anatambua Kilimanjaro maji. Kwa hiyo brand ndiyo kitu kinachomuuza au kinachouza bidhaa ya mjasiriamali katika soko.
Okay.
Yeah.
Nyie kama Brela, mbali tu na kutumia maonyesho haya ya Nane Nane kusajili biashara za wajasiriamali pamoja na wafanyabiashara, ni njia gani nyingine ambayo huwa mnaitumia ili kuwalau kuwarahisishia wafanyabiashara hawa kuweza kusajili biashara zao?
Kwa kweli kwa sasa hivi, hapo awali huduma zetu tulikuwa tunazitoa moja kwa moja katika ofisi zetu, lakini kwa sasa hivi yametokea, tumefanya mapinduzi ya kiteknolojia. Hivyo basi huduma hizi tunazitoa kwa njia ya mtandao. Sisi tunachowasihi wa Tanzania watembelee website ya wakala www.brela.go.tz. Website hii ina lugha mbili za Kiingereza na Kiswahili. Ataweza kufika pale, ataweza kuchagua aina ya huduma anayoitaka. Vile vile tunazo namba za usaidizi katika tovuti ile. Atawasiliana na sisi popote atapokwama, tunatoa usaidizi. Kwa hiyo hulazimiki tena leo kusafiri kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam au kutoka Kigoma kuja Mwanza kwa ajili ya kusajili. Hapana, utasajili ukiwa huko huko. Unapokwama unatupigia simu. Simu zetu ziko wazi muda wowote unatupigia, tunakupa usaidizi. Kwa hiyo tumepunguza pia urasimu. Unafanya kazi sasa hivi pasipo kujua hata unafanya kazi na nani, unayemhudumia ni nani. Kwa hiyo tunawatreat wateja wote katika level inayofanana.
Naam, mtazamaji wa GSengo TV, huyu alikuwa ni Andrew Godfriend ambaye tumezungumza naye kama msimamizi wa Brela leo katika maonyesho ya Nane Nane kupitia viwanja vya Nyamhongolo jijini Mwanza, ambaye tumezungumza naye mengi kuhusiana na nini wanachofanya kuhakikisha kwamba biashara za kila mjasiriamali ama mfanyabiashara zinasajiliwa na kumilikiwa kihalali. Kutoka katika viwanja vya Nyamhongolo jijini Mwanza, ikiwa jioni hii ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2019, Anatoria Gabriel,